Jeshi la Wahouthi wa Yemen limesema limeshambulia meli nyingine ya mafuta ya Saudi Arabia katika Bahari Nyekundu. Wahouthi wameshambulia meli ya mafuta ya Wasaudia katika sehemu ya kaskazini ya Bahari Nyekundu baada ya meli hiyo kukiuka mzingiro wa baharini uliowekwa dhidi ya Saudi Arabia. Katika taarifa iliyotolewa na jeshi la Yemen kupitia msemaji wake Brigedia Jenerali Yahya Saree ameeleza kuwa meli hiyo ya mafuta kwa jina la Wafa imeshambuliwa kwa makombora kadhaa ya ballistic karibu na pwani ya Yanbu na kwamba shambulizi hilo lililenga shabaha kwa usahihi. Brigedia Jenerali Saree ameongeza kuwa jeshi la Yemen limefanya operesheni hiyo ili kuweka mzingiro wa baharini dhidi ya adui Saudia na kuimarisha kile alichokisema ni mlinganyo wa mzingiro kwa mzingiro. Amefafanua kuwa shambulizi hilo limefanya jumla ya meli za mafuta za Saudi Arabia zilizolengwa tangu kutangazwa mzingiro huo tangu tarehe 22 mwezi Julai kufikia meli 8. Msemaji wa jeshi la Yemen pia amesema meli 29 za mafuta za Saudi Arabia zimezuiwa kuendelea na safari na kulazimishwa kurudi nyuma katika Bahari Nyekundu na katika Bahari ya Uarabuni. Saudi Arabia imekuwa imeanza kuelekeza meli zake za mafuta upande wa kaskazini mwa Bahari Nyekundu kufuatia kuimarishwa mzingiro wa majini katika lango la bahari la Bab al-Mandeb, na jeshi la Wahuthi wa Yemen likathibitisha kuwa operesheni zake zitaendelea na zitashadidisha mashambulizi dhidi ya meli za mafuta za Saudia kaskazini mwa bahari ya Sham ili kufunga njia zote za kufikia eneo hilo na kuzuia meli hizo kupita. Anaeleza msemaji wa jeshi la Wahuthi wa Yemen, Brigadia Jenerali Yahya Saree. Hata hivyo, Saudi Arabia imeapa kwamba itafanya mashambulizi mazito huko Yemen, hasa ikiwalenga wapiganaji wa Kihuthi katika nchi ya Yemen, lakini pia inatathmini juu ya namna ya kuhakikisha inafanya mzingiro wa ardhini, kwa maana inafanya mashambulizi ya ardhini dhidi ya Wahuthi wa Yemen, jambo ambalo wachambuzi wa mambo wanasema kulingana na jiografia iliyopo katika nchi ya Yemen itakuwa ni vigumu mno kwa Saudi Arabia kutekeleza mpango wa mashambulizi ya ardhini katika mapambano dhidi yao. Zaidi labda wataweza kufanya mashambulizi kama ambavyo Marekani ilifanya katika mapambano ambayo pia baadaye yaliwashinda na hatimaye kusaini mkataba wa kuacha mapambano kati ya Marekani na Uingereza dhidi ya Wahuthi wa Yemen. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo, na bila shaka nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment, kadhalika una nafasi ya kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ujue ni nini kinachojiri katika ulimwengu. The World News tutakujuza kwa mapana zaidi.